Shalom mpenzi msikilizaji wa Nice Media WTZ popote pale ulipo, kumbuka tunasoma kitabu cha Mwanzo. Tumesoma sura ya kwanza mpaka ya 9 na sasa ni sura ya 10. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafethi, na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Wana wa Yafethi ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi na Rifathi na Togama. Na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu na Warodani. Kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyikana kuwa nchi zao, kila moja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuatana na mataifa yao. Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabuta na Raama na Sabteka. Na wana wa Raama ni Sheba na Dedan. Kushi akamzaa Nimrodi, akamzaa kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena, kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake alikuwa Babeli na Ereku na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehobothi na Kala na Reseni kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. Misri akazaa Waludi na Waanami na Walehabi na Wanaftui na Wapathrasi na Wakasluhi. Huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Kanaani akamzaa Sidoni mwanaye wa kwanza, na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi na Mhivi na Mwaliki na Msini na Mwalvadi na Msemari na Muhamathi. Baadaye jamaa za Wakanaani walitawanyikana, na mpaka wa Kanaani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, tena kwa njia ya Sodoma na Gomora na Adma na Seboimu hata Lasha. Hao ndio wana wa Hamu kufuata jamaa zao kwa lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. Naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Ebel na ndugu mkubwa wa Yafethi akazaliwa wana. Wana wa Shemu ni Elam na Ashuru na Alfaksadi na Ludi na Alam. Na wana wa Alam ni Usi na Huli na Getheli na Getheri na Mashi. Arfaksadi akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi. Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume. Jina la wa kwanza ni Pelegi, maana katika siku za nchi iligawanyika, na jina la nduguye ni Yoktan. Yoktan akamzaa Alibodadi na Shelefu na Hasalmawethi na Yera na Hadoramu na Uzali na Dikla na Obali na Abimaeli na Seba na Ofiri na Havira na Yobabi. Hao wote ndio wana wa Yoktani. Makao yao yalikuwa kutoka Mesha kwa njia ya Sefari, mlima wa mashariki. Hao ndio wana wa Shemu kufuata jamaa zao na lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao. Hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika. Na huu ndio mwisho wa sura yetu ya 10. Sura ya 11 inafuata.